Unashangaa mtu alikuwa ametupiwa kombora la kurudishwa nyuma, unashangaa sirudi tena nyuma, wacha ni fight, wacha ni fight. Kuna watu watatu wanapokea mafuta, kuna watu watatu wanapokea upenyo. Ninatabiri pokea upenyo, nenda ng'ambo ya pili. Ninatamka kinabii, hakuna atakaye kuzuia mume wake apate kazi, mume wake apate kazi, kaka yake apate kazi, dada yake apate kazi, ndugu yake apate kazi, baba yake apone, mama yake apone, ushindi utokee, kaka yake apone. Hapana, hakuna mauti,
Hakuna. Sema sifi. Mwangalie mwenzako kwenye sura, mwambie wewe unachajiwa betri. Nataka wanangu mkitoka kwenye ibada ya leo, kama unafanya kazi na watu wanaotumia nguvu za giza, kuanzia wiki hii wakimbie na kwenda kutuma jeshi. Yaani umetoka nyumbani kwenu, kama kuna mtu anakutesa kwenye hiyo familia, ukitoka hapa leo hauendi kama Resto, hauendi kama Raheli, hauendi kama Refa, hauendi kama Devi, hauendi kama Baraka, unakwenda na mbingu, unaingia na mbingu. Yaani rababashaka, kila roho ya mauti iliyokaa kwenye ardhi haitakuona wewe, itamuona shujaa wa msalaba. Watakimbia. Naona watu watatu wanakwenda kuhamisha roho ya mauti, wanakwenda kuhamisha madhabahu.
Hebu sema sitakimbia. Mtakimbia nyinyi. Mbona naona ilizi inayoteketea mahali fulani. Inaona mtu aliyemloga mtu kibiashara, amemloga sana. Naona anafunga safari akimbia karibu na hiyo biashara, hataweza kufanikiwa. Asema Bwana, kuna mteule moja, kuna mtu anajenga nyumba. Ninaona ilizi iliyofungwa kwa mafundo, ninaona mafundo yanaungua moto. Aliyekufungia anakwenda kuwa kichaa, anakwenda kuchanganyikiwa.
Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo ukishajifunza kujenga urafiki na Mungu, hutahitaji maombi ya tegemezi. Kuna watu hata mahubiria hapa, na wahubiria mpaka sufuria imetoboka. Ni ile mamangu aliniambiaga sufuria imetoboka alafu unashindwa kupambana na kijana mwenzako. Sasa kuna watu nawahubiria hapa mpaka sufuria imetoboka, bado wana maombi ya tegemezi. Yaani wanaona kwamba ninachowahubiria haiwatoshi. Bado wakisikia sijui nani ametoka, ndege fulani imetoka, kung kung kung. Wakisikia huku king TV king, sikataa usiangalie, sikataa usikilize, lakini sitaki uwe tegemezi. Mwanangu Alfa na Omega nataka awe powerful. Mwanangu Alfa na Omega nataka ulikotoka wenye mapepo akilipuka anasema Mama Nuru yuko wapi? Tunaye Mama Nuru kwenye ile eneo, tunaye Sara kwenye ile eneo, tunaye Raheli kwenye ile eneo, tunaye fulani kwenye ile eneo. Hebu muiteni, hebu muiteni waje. Unaenda kama shujaa aliyejaa upako. Nataka wanangu wawe na moto, nataka wanangu watembee na Bwana.
Lakini sasa wataonaje Mungu wako ikitokea kule? Ruhusu Roho Mtakatifu akujae, atoe mizigo ndani yako. Ruhusu Mungu aseme na wewe. Nenda kamwabudu kwa uwepesi. Taja kumwekea mkono kwenye moyo wa mwenzako, mwambie hello. Ukitaka mweke, aise, na usipoweka nitakufuata. Kama umekaa mwenyewe msogelee mwenzako. Kwani una rafiki wewe? Msogelee mwenzako, msogelee, mwambie, mwekee mkono kwenye moyo, mwambie fulani, kwenye huu moyo umemweka nani? Umemweka mtu anayekusema? Umeweka shida, mapito. Oho! Mwambie toa, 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 toa. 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 Ni kama mwingine umeweka kwenye moyo simu ya mume wako. Ikiita tu, Baba K. Hiyo simu ni ya nani? Hey. Ukiona na chat hivi unanyemelea. Hilo ni bomu litakumaliza. Hilo bomu. Hilo bomu la simu. Hivi unafikiri unaishi na malaika? Unaishi na binadamu. You are not angel. Acha ujinga. Acha upumbavu. Tafuta maendeleo. Tafuta maisha. Nawaambia wanangu, tafuteni maisha. Acha wao wakutafute. Wewe tafuta Mungu na maisha. Wakati wanapambana kutafuta, kuna watu wao kazi yao ni watu, waachana nao. Wanapokutafuta wewe, wewe tafuta maisha. Wanapokutafuta wewe, wewe tafuta maisha, tafuta Mungu.
Mwisho ukisema tulimsemaga why? Ndiye amefanikiwa. Wakati mnanisema mimi, mnanirushia mawe mimi, nilikusanya hayo mawe,
nikajenga daraja, nikavuka kwenda ng'ambo ya pili. Kusanya mawe, kusanya mawe. Wakitupa kombora ni malaya, kusanya. Wakitupa ni tapeli, kusanya. Wakikusanya una maana, kusanya. Wakikuchafua, kusanya. Jenga daraja, songa.
Mwambie mwenzako kusanya, kusanya mawe. Mwambie sasa wewe utakusanya mawe saa ngapi? Mume wako akichelewa, karibu. Ulikuwa wapi? Mwanaume ametoka na stress, alikuwa anatafuta. Maskini Mungu si ajabu hata ameanguka kule zaka, amechelewa tu mambo mengine tu. Na mbona upokee simu? Alafu niwaambie wanangu, kwanza mwanaume huwa haulizwi ametoka wapi. Niseme nisiseme? Narudia tena, mwanaume huwa haulizwi. Mama Jaida, mwanaume huwa haulizwi umetoka wapi. Ila wewe ukichelewa tunakuuliza. Na wewe ukiondoka unaaga. Kichwa uulizi. Na hata kama utauliza, uliza kwa hekima. Maana kuna wengine mmebomolewa na midomo. Tumetoka wapi? Na mbona upokee simu zangu? Pokee mtu kwanza. Kama tuna la kumuuliza, mpa apumzike, arelax. Amekuja na stress. Sometimes wanaume tunakasirika. Unashangaa kofi linapita, kumbe kofi ilikuwa la kwako. I am telling you. Kofi ilikuwa la kusola kwako. Kule kwenye production ya maisha tunapambana kule, tumekutana na watu kule, tumepishana, sijui bosi umefanya kazi umerushwa, sijui umepita hivi stress, umekuja unauza bebe bebe na simu mbona upokee? Yaani kofi utakalo kula kumbe ni la mtu fulani. Na kuja kupata ufahamu sasa umeshamalizwa. Kwa na network basi. Sema basi amina kama unabarikiwa. Mwambie mwenzako makofi ambayo unapataga sio ya kwako, ni ya njiani huko. Na wewe huyu unanuna tu. Kule njiani hatuhitaji kuchekesha. Kuna anayesema anacheka hata kama umenuna. Nakupa siri kabisa mwanangu. Nyumbani mume wako akija tabasamu, cheka. Hata kama kuna habari umesikia mitaani, kuna mwingine akisikia habari kwa mume wake, ehe, Boniface, nimesikia hivi, nimesikia hivi. Mwingine hata hajafika nyumbani, message anayo barabara, unataka kumuua. Wana subira. Mwanamke ana sehemu kubwa ya kumjenga mume. Mtulize, jenge heshima. Mwambie pole mume wangu. Ukiona unauliza hataki kujibu, nyamaza. Mwambie pole, lakini pole na safari baba. Pole, pole babangu. Nyontok, asante mama. Baba, pole. Ukitaka kuwa mke wa mtu, kubali mambo mangapi? Niseme nisiseme? Saa mume wako anaongea hata kama kwa hasira, kubali kwa kimya. Shut down. Kimya. Mpange. Saa hana kelele. Saa kuna saa atacheka eti. Kwa hiyo lakini mume wangu, unajua jana ulinikemea. Kwa nini kukemea tena nini? Wewe si ndio ulikuwa na nani? Atakueleza paka yote. Lakini ukimwendea hivyo, kofi unalo. Utasema waliokoka wanapiga waki, unapigwa saa hasira haina haya, haina. Sasa nakwambia nisamee, maana ilikuwa ni hasira bana, ilikuwa ni hasira. Hasira bana, hasira. Kuwa mpole. Acha maneno kufuata maneno ya watu kwa mitaani. Kuna watu hakutaki kwenye hiyo ndoa. Nakwambia ukweli. Kuna mtu akiona uko na mume wake anatafuta namna ya kwenda kumkusaba kwa mume wake akuchafue. Kuna mtu anaenda kuambia habari ya mke wako. Yaani mtu akiletea habari ya mke wangu kwamba nimemwona mahali fulani, kwamba yeye nakwambia nimekuweka kwa mchungu wa mke wangu. Koma. Achana na mambo ya mitaani jamani, itawaua. Jenga uhusiano na Mungu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Wangapi wanabarikiwa niingie kwenye maombi? Wangapi wanabarikiwa niingie kwenye maombi? Sema basi amina. Waibrania 5:7 anasema yeye siku hizo za mwili wake Yesu maana yake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na kushangaa wewe, Yesu huyu anasema katika siku za mwili wake alilia, akatoa na machozi, Akafanya na dua, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na kushangaa wewe, si ajabu leo kuna mtu anasema ameokoka, lakini tangu ameokoka ukimwambia kwenye maombi hasikii uwepo wa Mungu. Mimi wakati naokoka nilikuwa nashangaga wanaume kwani wanalia. Lakini nilipookoka nikapokea nguvu za Roho Mtakatifu, nikatambua ubora wa kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu katika siku za mwili wake alilia, akamwaga na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kama Yesu wetu alilia, je wewe? Inashangaza mlokole anaomba yuko kavukavu. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukiingia kwenye ibada, ukiingia kwenye maombi hata nyumbani kwako, mambo mengine yanakata, unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Aliyepiga makofi ni kwamba yuko rohoni.